Cup bana, ha?
Yes, ambayo inaendelea leo, Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya Mwadui FC. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia zote. Tupate nafasi ya kuwasikiliza wahusika, tukianzia na mwenyeji ambao ni Mwadui kupitia kwa kocha wao Salhina Mjengwa.
Salhina mchezaji wa zamani huyu.
Mjengwa kabisa.
Kwa tumsikilize hapa Salhina.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Kuhusu kosi, wachezaji wote wako salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo. Na ngoja muda tu ufike tukatimize wajibu.
Mnawakabili Yanga ambao wako moto kwelikweli, pengine hauna hofu manake tayari mshashuka daraja, ama mnataka kuushangaza ulimwengu, ama mnaingia ingiaje katika mechi ya leo?
Tunawaheshimu Yanga kwamba timu kubwa na mafanikio, na tunajua wana kiu ya kupata matokeo, lakini tumejiandaa vizuri, hatuna hofu kwenda kupambana nao uwanjani.
Umeonekana kufanya vizuri katika mechi za hivi karibuni, na bila shaka hata ulivyocheza na mnyama Simba ulionekana kuwakamia kwelikweli. Je, leo itakuwa mechi ya namna gani, Mwalimu Salihina Mjengwa?
Itakuwa mechi nzuri, mechi ya ufundi, mechi ya mbinu. FA ni tofauti na ligi. Tunajua dhamira yao, tunajua nia yao na kiu yao. Wanataka kupata mataji, wanataka kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini sisi pia tunataka kutengeneza nafasi, sababu sasa hivi hakuna mashindano mengine yoyote ambayo makubwa atakayoshiriki. Nafasi yetu ni hii, tunataka kucheza kwenye FA, tufike fainali, tuwakilishe nchi na sisi.
Kwa hiyo leo mnaingia katika mchezo huo mnataka kukitia kitumbua mchanga.
Dhamira yetu ni kupata matokeo ili tuende mbele, kama wao wanapotaka kupata matokeo na kupata mataji zaidi.
Kwa hiyo mnaitaka nusu fainali.
Tunaitaka nusu fainali, tunataka fainali.
Wanaitaka nusu fainali lakini wanataka fainali.
Finali.
Hao ni Mwadui wanaokutana na Young Africans. Umeelewa?
Ndio.
Young Africans wenyewe wanasemaje?
Young Africans wenyewe tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Hassan Bumbuli.
Bumbuli ambaye leo naye amezaliwa.
Leo ni birthday yake by the way. Leo amezaliwa Hassan Bumbuli.
Leo amezaliwa wengi, leo amezaliwa Hassan Bumbuli, amezaliwa Chifu Suguye.
Okay.
Bwana
Na jana amezaliwa DJ Mami.
Jana DJ Mami ni
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Bwana Idi karibu unazaliwa.
huu mwezi wa ngapi huu?
Huu mwezi wa 5 mkuu.
Mwezi wa tano.
Mwezi huu pia amezaliwa Ahmed huu.
Hey.
Ahmed.
Kwa hiyo mwezi huu yani nyinyi ndio mnajipanga mlozaliwa mwezi huu.
Ndio.
Sasa mwisho wa mwezi basi mfanye jambo.
Mwisho wa mwezi tutafanya jambo.
Muhimu
Tutabidi tufanye
Leo
sana, muhimu
jambo.
tule biriani kidogo.
sana. Muhimu sana.
Naam bwana. Chai kidogo.
Bumbuli leo kazaliwa, tumsikilize.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali za vijana ziko vizuri sana. Wachezaji wote wapo katika afya bora. Tumemaliza mazoezi kwenye uwanja huu wa CCM Kambarage, na baada ya mazoezi timu imeondoka kurejea hotelini, na sisi tumebakia hapa kwa ajili ya kufanya logistics mbili tatu za maandalizi ya mchezo, tukiwa na viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, chama cha soka cha mkoa wa Shinyanga, ndugu zetu wa Mwadui pamoja na waratibu wengine wa ndugu zetu pia wa Azam na Media ambao wanaurusha mchezo huu, lakini pia wakiwa wadhamini. Maandalizi haya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na robo fainali iliyo bora ambayo inatoa taswira kwamba huu ni mchezo wa robo fainali. Na kwa upande wetu sisi kimaandalizi tumekamilisha, tunasubiri dakika 90 za mwamuzi siku ya kesho, na kutokana na hilo tunaamini kwamba kikosi tulivyokiandaa kiko katika muktadha mzuri wa kupata ushindi. Tutakuwa tu tunamkosa mshambuliaji wetu Saido Ntibazonkiza ambaye alipata majeraha kwenye mchezo ule dhidi ya JKT Tanzania. Sasa baada ya kupata majeraha, tulidhani kwamba majeraha yangeweza kutibika kwa matibabu ya kawaida ya matimu yetu ya madaktari huku walioko, lakini kwa kuwa yaliendelea, basi amerudishwa Dar es Salaam jana.
Ndio. Bana Ntibanzokiza amerudi Dar es Salaam. Wanamkosa mfumania nyavu huyu wa Kiburundi. Aha, umeelewa? Ndio.
Ni pigo kwa Yanga kwa sababu mchezaji wao ambaye hayupo.
Ni pigo eh? Nani pia Carlinhos hayupo. Carlinhos mmoja wa wachezaji ambao kusema kweli hawakuitumikia kabisa Yanga kwa 100% msimu huu ni Carlinhos.
Unaweza kuita pancha tu.
Maana muda wote amekuwa kwenye pancha.
Pancha.
Labda mazingira pia ya uwanja, wakati mwingine akienda ugenini inaonekana pitch zinampa tabu.
Labda Carlinhos Ni wale wachezaji wale kama
Line au?
nakumbuka zamani kama kina wale Hussein Masha wale, unaona kama wakanyagi chini wale
Mchezaji safi hivi.
Sitaki ushike.
safi, wanacheza mpaka msiniguse.
Usiniguse.
Lakini Masha alikuwa na nguvu. Hussein alikuwa no, of course Carlinhos ni ukweli usiofichika kwamba hana nguvu sana.
Sasa unataka kusemaje? Musa bwana.
Yes, ni mzuri anapokuwa.
Anapepesa,
Fundi asiyokuwa na nguvu.
Yeah. Kwa sababu hata ukimwangalia, yes, hata ukimwangalia hata uwanjani amekuwa ni mjanja mjanja, muoga wa kugusana.
anatumia zaidi ya akili.
Na akigusana kidogo unaweza kukuta yuko chini. Ni ukweli, ni tofauti na Hussein Masha.
Tayari
Hata marehemu Ali Yusuf Tigana alikuwa mwembamba lakini alikuwa ni mpambanaji.
Tigana, lakini
Kwa hiyo ni mchezaji tofauti.
Shaban Ramadhani alikuwa mtaalam.
Shaban Ramadhani mtaalamu naye alikuwa unaweza kumuona yeah, alikuwa nguvu anapambana.
Ali Moshi Mayai pia alikuwa mwembamba lakini pia nguvu ipo.
Kwa hiyo yes, mwembamba lakini alikuwa mpambanaji.
Omar Kapilima Kaminero huyo.
Yes, kwa hiyo
Ahmed Abdallah leo.
Tuache kidogo.
Mwalimu George Ambangile mwembamba lakini akikuwekea upaje hivi.
yeah, nguvu anazo.
Mpira bwana una evolve, unabadilika.
Ala.
Na kwa bahati mbaya sana sijui kama tunaweza tukapata tena watu kama hao.
Watu kama hao ya.
Yes, na kwangu mimi nasema naamini mpira unachezwa kichwani. Miguu ni vitendea kazi tu vinavyokusaidia.
Ndio.
Because aliwahi kusema Johan Cruyff kwamba we play football in our head. Legs are just the tools. Vinakusaidia tu, lakini unacheza hapa. Kama kichwani uko smart sana na uko haraka sana kichwani, nafikiri mpira utauenjoy sana kwa sababu uwanja ule ni mpana mno. Mpana kweli kweli. Kwa kama utajua space iko wapi, moja, mbili, kama utakuwa unajua kinachoendelea katika sehemu uliopo, awareness ya mazingira uliokuwepo kwamba nini kinachoendelea, mbili. Tatu, ukifikiria hatua mbili zaidi ya mpinzani wako, nafikiri unaweza ukacheza mpira kwa dakika 90 afu ukaguswa mara moja tu, usiguswe kabisa. Then unaweza ukawa na kasi, nguvu, miraba minne, lakini ubongo wako unafanya kazi taratibu sana. Wewe ukiwa unacheza mpira kila mtu atakuwa na uwe, akiwa anaangalia anasema hivi kumbe mpira kazi eh? Kumbe ni ngumu kweli kweli.
Kweli.
Kumbe unafanya mpira unaonekana mgumu kweli kweli.
Mpira sio mgumu.
Unatupa mfano basi.
Tupe?
Tupe mfano.
Nilijua tunapotaka
Yaani
Tupe mfano.
kuelekea.
Lakini
mpira magumu.
Mchezaji ana maguvu alafu akili yake iko slow. Tupe mfano kidogo.
Mfano rahisi.
Unasikiaga lakini wakati mwingine mwalimu, wewe nguvu nyingi tu bwana, akili hamna bwana. Wewe namna gani bwana?
Yani mfano rahisi unaweza ukafananisha labda Divock Origi na Thiago Alcantara.
Bwana, Yanga anakwenda kucheza kwenye mechi ya robo finali na tunafahamu katika zile nafasi za michuano ya kimataifa sasa hivi ni 4 na unahitaji pengine umalize nafasi za juu ligi kuu ama uchukue kombe la shirikisho.
Yes. Yeah. Very true.
Nafikiri Yanga wanahitaji nini hasa?
Nafikiri ukiwa klabu kama Yanga lazima utarget vitu vyote. Lazima, yani klabu kama Yanga, Simba au Azam, hivyo vilabu vitatu hawatakiwi kuanza ligi afu you pick and choose kwamba mimi tu nataka either nimalize juu hivi vikombe niachane au nichukue tu kikombe hiki afu juu kule. Una target vitu vyote. Na hata hapa ilipofikia Yanga, kwa sababu kimahesabu maana yake bado wanagombania ubingwa. Kwa hiyo una target kote, hujui wapi utaenda kumalizia.
Yeah.
Kwamba utamaliza nafasi ya pili, ya tatu, you don't know. Kwa hiyo ukishafungua ule mlango wa kusema nianze kuchagua kitu kimoja, hiyo ni shida. Muda wa kuchagua kitu kimoja ni pale ambapo unajua kimahesabu ni lazima nimalize wa kwanza, kimahesabu ni lazima nimalize wa pili, kimahesabu ni lazima nimalize wa tatu. Ukishajua kabisa hapa vyovyote nitakavyofanya lazima nimalize wa pili, then unaweza ukaanza kutarget sehemu nyingine kwamba unajua sasa hapa hata ligi, hata wengine waliokuwa chini yangu washinde mechi zao zote hawezi kunikuta, then unaweza ukaanza kutarget sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi Yanga hata kwenye ligi sio kwamba ana uhakika wa kumaliza nafasi ya pili ama ya kwanza. Yaani Azam anaweza akamtoa pale alipo. Kwa hiyo huku pia kwenye ligi lazima apiganie, na huku pia kwenye FA Cup, kwa sababu na mimi mchezaji anaanza kucheza mpira wa miguu anakuwa professional player ni kwa sababu ya kuvaa medali. Hakuna mtu atakaye kukumbuka bwana, unajua msimu fulani ule mliupiga mlimaliza nafasi ya pili. Hamna mtu anayekumbuka. Kila mtu anakumbuka ule msimu mliupiga mlitoa kombe la FA. Kombe ndo linamkumbusha mtu. Hata mtu baadaye akimaliza mpira akistaafu anaweza akakaa anamwambia mwanae, bwana mimi niliutandika mpira, si unaona medali zile.
Zile pale.
Hivi kwa uhalisia, baada ya Yanga kukosekana kwenye michuano ya kimataifa, unapata nafasi ya kuwashauri Yanga, pengine sehemu ya kuwachagulia. Chagulia waende ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho.
Au kombe la shirikisho.
Yaani ukiwaangalia Yanga, nakwambia bwana, popote.
As a big club, ukiwa klabu kubwa, ukiwa klabu kubwa na unajinasibu wewe mkubwa, unataka kucompete dhidi ya the very best. Unataka kushindana na wale wakubwa ambao bora zaidi. Kwa hiyo Nafikiri Yanga watakuwa wanatamani kucheza Champions League zaidi kuliko Confederation, kuliko kombe la shirikisho.
Unafikiri wanatamani, wewe unawashauri nini?
Of course wacheze Champions League. Kwa sababu nini point ya kusema wewe ni timu kubwa alafu unataka kushiriki katika mashindano ambayo ya pili kwa ubora?
Madogo.
Unapiga, unafanya warm up. Ake kuingia kule ligi ya mabingwa nao kichwa kichwa.
No. Nenda kajitest, ndo maana yake.
Ambangile, lakini hapo hapo pia hata kama wakienda Champions League, unadhani kuna haja pia ya kusajili wachezaji ambao wanaendana na kasi ya huko Champions League?
Definitely, kwa sababu lazima Yanga tunaona sasa hivi kikosi chao. Muulize mshabiki yote wa Yanga ambaye ataondoa ule unazi wake afu mwambie kwa hiki kikosi unafikiria jinsi ulivyoangalia Champions League msimu huu mnaweza mkafua dafu? Jibu litakuwa, yani nafikiri hilo litakuwa swali rahisi kuwahi kumuuliza mshabiki yoyote wa Yanga. Yani jibu litakuwa la hapo hapo, no, hapana. Yani kile kikosi.
Shabiki?
Yes. No, yule nakwambiaje?
Shabiki hapana. Shabiki wa Yanga
Akitoa
Atoe ule
atasema tuna uwezo.
unazi.
unazi wake.
Yeah.
Atoe ule unazi kiuhalisia kwamba hiki kikosi chako kinaweza kweli kucompete katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Akiutoa unazi. Yes.
Jibu lake litakuwa rahisi sana, atakwambia hapana. Kwa sababu sio tu kucompete barani Afrika. Hapa kwenye ligi kwenyewe anakwambia kweli bado tuna mapungufu. Na imagine kwenye Champions League dhidi ya Al Ahly, Sundowns, sijui Wydad. Unaona unaenda kukutana na timu ambazo hapo unaweza kuwa unakula mkono, unakula sita kirahisi mno. Kwa hiyo Yesu anahitaji kuimarisha kabisa. Yanga wanahitaji kuimarisha kile kikosi, na wakati wanafikiria kuimarisha, kwa sababu unaweza ukapoteza ile lengo lenyewe kuu.
Na Yanga wanahitaji kuimarisha kikosi chao kwa kiasi gani?
Unafikiria kuimarisha
Kwa sababu ni msimu mfululizo sasa wanafanya usajili wa wachezaji wengi kila msimu. Ni kwa kiasi gani?
Na makocha pia sio kwa sababu.
Yeah, kuna maeneo of course ukitazama katika hali ya mazingira kuna maeneo wanabidi waimarishe katika eneo la kushambulia, eneo la kiungo, lakini pia eneo la kujilinda au mabeki wa pembeni.
Timu nzima
Yeah, of course.
Hiyo ni timu nzima sasa.
Unajua kuna shida ipo. Unajua Yanga imekuwa ikipata tabu kwa miaka karibuni. Ndio kupata taji pia la Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni tabu, lakini ilikuwa ni jambo la kawaida kwa timu kama Yanga. Na ukiangalia wakati wa Zahera waliposhiriki michuano ya kimataifa, uliona kikosi ni dhaifu, ingawa kilifanikiwa mpaka kucheza nafikiri na Zesco ile, then wakaja kutolewa Zambia. Lakini ukiangalia kwa ujumla ni timu ambayo inahitaji kufanyiwa marekebisho. Eneo la kujilinda, eneo la kiungo na eneo la kushambulia. Lazima kuna watu lazima wawapate ili kuweza kupata ushindani, kwa sababu yes, kwa sababu wanakwenda kama watafanikiwa kushiriki michuano ya kimataifa, inabidi wawe na watu wa kutosha, lakini pia hata wenyewe kama klabu wawe na ushirikiano wa kutosha kuweza kuisukuma timu yao na kuipa thamani michuano ya kimataifa, kama wakati wa Manji au kama wakati wa marehemu Mzee Matunda mwaka 97 ambapo aliingia katika hatua ya makundi.
Watu wa sawa sawa.
Kulikuwa na kitu kimoja kikubwa kwa Yanga kwamba dhamira ya kufanya vizuri. Kwa Simba wenyewe hawahitaji kupata motivation, yani kuwahamasisha, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya mioyo yao kwa muda mrefu tokea miaka 70. Lakini kwa Yanga kuna muda unaweza kuona kama vile kuna kizazi cha uongozi kinashindwa kuthamini michuano ya kimataifa, na matokeo yake unaweza kuona imekuwa kama vile ni jambo la kawaida, wanakwenda wanashiriki na kuondoka. Lakini safari hii kama watafanikiwa, wanatakiwa waimarishe sana kikosi chao.
Hapo hapo kwenye hizi timu nne, sina mashaka, naamini kati ya hizo nne za juu wanaweza aidha wakaenda kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa.
Ndio.
Bila shaka pia maandalizi yanatakiwa kuwa sasa na sio baadaye, na pia mtu ambaye anawasaidia kufanya
Na hizo timu mbili zipi na zipi?
nazungumzia timu nne za juu, huenda Yanga akaenda ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho.
Why not Azam?
Ndio maana nimesema kote kote, au timu nne za
Timu nne za juu.
Okay, yeah.
juu. Kwa hiyo nimeweka kote kote, yani hapo haiwezi kukosa nafasi moja. Of course hiyo iko wazi.
Ala.
Angalizo langu ni kuhusiana na mtu ambaye anaweza akawasaidia kufanya scouting ya wachezaji.
Mtu mmoja hapa ndo anasema.
Maana hii unajua kuna maneno pia yamekuwa yakizungumzwa kwamba ambaye anafanya scout ni mtu mmoja, ambaye anasajili ni mtu mmoja.
Yeah.
Wanatakiwa kuwa na jicho la tatu, au hata bora utoboke hela kuweza kumtafuta mtu ambaye ni mtaalamu ambaye anaweza akaona akawa na jicho lile la kuona wachezaji wazuri, ili basi mambo yaziende alijoje huko mbele.
Ndio kabisa, kwa sababu mtu mmoja anaitwa Cholo Chalile hapa anasema huwezi kwenda Champions League na Sapong.
Kamtoa kabisa.
Ya, kwa sababu nilikuwa nafikiria hapa, nusu nimuulize Mwakisu, unakiangalia kile kikosi cha Yanga, wachezaji wote kama ni 25, 28, 30 waliokuwepo. Unakiangalia kile afu unasema ni wachezaji wangapi ambao unaweza ukaitengeneza first 11 au wachezaji kiujumla katika kile kikosi ambao unasema hawa wanatosheleza kupambana kwenye Champions League, kuanzia nyuma safu ya kuanzia golikipa, idara ya magolikipa, idara ya ulinzi, idara ya kiungo, idara ya ushambuliaji. Unachagua pale ni wachezaji wangapi Ambao wanatosheleza kwa ubora kupambana kwenye Champions League.
Yeah, ukiangalia unaweza kupata labda wachezaji 7 hivi labda.
Inatishia sasa.
Yeah. Sasa unajua kwa sababu gani George? Unajua kiufundi kuna baadhi ya wachezaji of course nawaheshimu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hivi vipaji wanacheza. Mimi nazungumza hapa katika radio, lakini ukweli usiofichika kuna baadhi ya wachezaji unaweza kuona yani ubora wao upo katika kiwango ambacho labda wakati mwingine unaweza kusema hakijafikia ule ubora mkubwa sana ambapo unaweza kwa timu kama Yanga inavyohitajika, lakini kwa ujumla mwisho wa siku unaweza kusimama pale pale, labda watu wa ufundi wanaweza wakaja na mawazo tofauti, lakini ukweli usiofichika ni kikosi ambacho kinahitaji marekebisho kiasi.
Na hapo hapo kwa kocha George Ambangile, wewe una jicho pia la kuweza kuona wachezaji wazuri. Unadhani Musa amesema ni wachezaji 7, lakini una jicho la kuona ndani ya Yanga nani ni nani, nani sio nani?
Au kwa njia rahisi sana, kwa sababu Simba wametoka kwenye ligi ya mabingwa. Ni wachezaji wangapi wa Yanga wanaingia kwenye kikosi cha Simba na kuwakalisha benchi wale waliokuwepo? Kwa lugha rahisi, kwa mfano wa karibu hapa nyumbani, nani anaingia kwenye kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kucheza ligi ya mabingwa wakati wowote Kutoka Yanga Sasa hivi nani anakaa bench pale Simba?
Kutoka Yanga? Sasa hivi?
Mtu anatoka Yanga anachukua namba pale.
Hakuna. Seriously. Tuanze. Sorry.